Na mtazamaji wa Channel 10, karibu kwenye habari kwa ufupi. Msomaji wako ni Moses Mutente ambaye nitakusomea habari za kitaifa, habari za kimataifa pamoja na michezo. Lakini kumbuka taarifa hizi na zingine zote unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu ya channel10.co.tz. Lakini kwa wale ambao wanafuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Facebook, Twitter na Instagram, wanaweza kutafuta Channel 10, Channel 10 TZ na tukaweza kuwapatia taarifa hizo kwa masaa 24. Tunaanza na habari za kitaifa. Mawakala wa pembejeo nchini wameomba kuonana na Rais Dr. John Pombe Magufuli ili kufikisha kilio chao waweze kulipwa madai na serikali baada ya kusambaza pembejeo katika msimu wa 2015 2016. Taarifa ifuatayo inafanua zaidi.
Mwenyekiti wa umoja huo wa mawakala wa pembejeo Bwana Gerard Mlenge amewaambia waandishi wa habari mjini Dodoma kuwa pamoja na kuhakikiwa madeni yao mara sita na kukutana na Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa ambaye aliagiza mara baada ya uhakiki wa mwisho wa Julai 31 mwaka huu walipwe fedha zao mara moja, lakini hakuna malipo yoyote yaliyofanyika hadi sasa.
Mheshimiwa Rais, tafadhali kama unatusikia, tunakuambia juu ya zoezi hili na jinsi linavyoendeshwa. Ukweli tunao sisi mawakala tunaoitwa wezi. Badala ya kutuambia wadanganyifu, sasa wewe utuite tukuambie na mengine.
Mwenyekiti huyo amezitaja athari mbalimbali walizozipata baada ya serikali kutowalipa fedha kwa kazi waliodai kuifanya kwa uadilifu mkubwa.
Hatukupinga uhakiki huo ulioitishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini tunasikitika kucheleweshewa malipo yetu. Tunauziwa dhamana zetu na baadhi ya taasisi za fedha kutokana na kuchelewa kulipa mikopo yetu ambayo tumekopa huko.
Kwa upande wao, baadhi ya mawakala waliopata fursa ya kuongea na waandishi wa habari wamestaajabu kutuhumiwa kufanya kazi mbovu wakati ilikuwa na miongozo na usimamizi kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Ule mwongozo ambao wao wenyewe ndio waliotoa, badala yake wamekuja kutuambia kwamba sisi ni wezi, wachakachuzi.
Siamini kwamba Watanzania wote na mawakala wote tuliofanya ndani ya nchi hii kwamba kuna ubadhirifu umefanyika 100%. Kwa hiyo ningeomba tushirikishwe vyema.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mungi.